Yes, mambo vipi? Cristiano Ronaldo amefanya kitu cha kiungwana na kitu ambacho mtu mwingine hawezi kukifanya kabisa. Joao Felix baada ya kusajiliwa kwenye klabu ya Nassr kutoka Chelsea, timu yake ya Nassr ipo pre-season kule Austria, mbali kutoka bara la Asia mpaka kupata bara la Ulaya ni mbali. Baada ya kumalizana na Al Nassr, alitakiwa apande ndege aende Austria, lakini ndege aliyokuwa anatakiwa apande ni ndege ambayo sio ya direct kwamba atatoka Saudi Arabia, ataenda nchi zingine Uturuki ataenda mpaka huko. Sasa kutokana na Al Nassr wana game za karibu karibu sana, moja game ambayo angeikosa ni game ya Al Nassr dhidi ya Toulouse, na tukumbuke walishinda Al Nassr goli 3-1 mpaka Ronaldo alitupia goli. Sasa Ronaldo kuona kwamba huyu Joao Felix hii mechi ataikosa, na yeye kama mleno mwenzake hataki akose game. Unajua alichokifanya Ronaldo? Akatoa ndege yake, kwa sababu ndege yake Ronaldo imepaki Saudi Arabia pale. Akatoa private ndege yake na kumchukua Joao Felix kutoka Saudi Arabia direct mpaka Austria, na akafika haraka na akaungana timu yake na akauwahi mchezo wa Toulouse. Alicheza tena, alionyesha kiwango bora kabisa. Kawaida kawaida kutoa private jet yako na gharama za ndege zinavyojulikana ni ngumu sana, lakini mwamba Cristiano Ronaldo aliangalia kwanza mreno mwenzake, alimwangalia sana mreno mwenzake kwamba njoo kijana,